Timu mwaka huu ubaya ubwela, tunawaambia kabisa wana Yanga, timu mmeiona, muunganiko tumekosa.
Wanasema ubaya ubwege bwana.
Dakika 90 inapigwa filimbi, mmelala chini hoi. Sasa tunawaambia mwaka huu ubaya ubwela, timu yetu tunaendelea kuitengeneza. Sisi hatujakata tamaa, timu yetu nzuri. Ina maana ikija kupata muunganiko tutauana mwaka huu. Yanga ajipange, kwa sababu Yanga mpira wao tumeshauona. Yanga wanacheza wanaunganika sasa eneo la katikati. Debora Fernandez Mavambo, Fernandez Mavambo.
Unasema alikata moto kipindi cha
Yule alikata moto kipindi cha pili kwa sababu alikuwa mwanzoni wakati ameanza kucheza na Mzamiru bwana timu, kwa sababu kama yule mchezaji ambaye yupo kama Ambaruti yule, kwa kweli yule jamaa ni mzuri, si umenielewa? Lakini kwa kuwa Yanga kaja na kaona, ina maana yeye mwenyewe kaondoka na somo, si umenielewa? Yanga kaondoka na somo. Wewe unapata kuona kwamba Yanga kimchezaji mmoja mmoja wako fiti, afu kitimu nao wako fiti. Sisi sasa hivi kimchezaji mmoja mmoja tuko fiti, kitimu bado hatuko fiti. Ndio maana unapata kuona kuna muda tulikuwa tunaanza transition ya kwenda kushambulia kwa kasi. Wachezaji zinapigwa pasi wanatangulia mbele, pasi zinarudi nyuma. Kwa sababu hadi dakika ya mwisho, filimbi ya mwisho inapigwa, mpira upo kwa Kevin Kijili. Si umeelewa? Ina maana watoto wanautaka.
na jana mmecheza dhidi ya mtani wako da Young Africans, mmefungwa.
Umefungwa.
Mmefungwa. Binafsi umeonaje mchezo siku ya jana?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli timu yangu sio mbaya. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano ndugu mwandishi, kwa mchezo wa jana Yanga imekuja mapema sana kwetu sisi. Kwa sababu tumeenda pre-season, tumeua kwanza tuliondoa kikosi yote, alafu tumesajili kikosi kipya, alafu tumeenda kukutana na wenzetu ambao wako vizuri, wamefanya tu maongezo machache machache, sio umenielewa? Kwa hiyo sisi tumeenda pre-season tumerudi, alafu kitu kibaya zaidi mechi ya Yanga imekuja mapema sana kwetu sisi kwa upande wetu, kwa sababu tungeweza kupata mechi mbili tatu za ushindani hivi, tungeweza kupata muunganiko mzuri afu tunakucheza mechi ngumu kama ya Yanga. Lakini timu yangu sio mbaya.
Kwa hicho unachokisema, unaamini kwamba Young Africans ni bora zaidi ya Simba kwa sasa?
Siwezi kusema bora zaidi ya Simba kwa sasa, kwa sababu mpira jana umeuona, vijana wamepambana, ila sema tulichokosa sisi ni matokeo, kwa sababu kama ukiangalia pale Simba Sports wachezaji wangu wamecheza kwa nguvu zote dakika 90, kitu ambacho kwa Simba iliyopita kilikuwa hakipo, na Yanga ni ile ile. Kumbuka timu yetu sisi ni mpya, maingizo ni mengi, sijui umeelewa. Kwa hiyo yani timu yetu imepambana, hatuwezi kusema sisi ni vibonde wa Yanga, kwa sababu hata jana wenyewe wameshinda, lakini wameona mpira. Dakika 90 nafika tu watu wamelala hivi. Sijui umeelewa. Ile inaonyesha kwamba timu yangu mimi sasa hivi ina vijana. Alafu mimi sio mnyonge kwa Yanga. Japo matokeo kwa kipindi hiki cha karibuni yamekuwa yako upande wangu. Lakini next time nitarudi nikiwa imara zaidi.
Aliyefungwa na aliyeshinda ni nani ambaye amepambana na ni nani ambaye yuko bora?
Unategemea unaangaliaje mchezo? Sijui umenielewa. Kwa sababu kwa mfano sisi goli jinsi tulivyofungwa, Kapombe, yani mpira ulivyotoka kwa Aziz Ki ulivyoenda kwa Pacome Zouzoua, si umenielewa?
Sema profesa kwanza.
Sasa sio profesa Pacome Zouzoua, hapa profesa tunawajua bwana. Si umenielewa? Mpira ulipotoka kwa Aziz Ki kwenda kwa Pacome Zouzoua, wale mabeki wangu wote tayari walishamtegea offside Prince Dube, si umeelewa? Unapata kuona kwa marudio ya video, ina maana aliyomweka ni Kapombe, ina maana Kapombe alikuwa off position. Alikuwa hachezi kwa ushirikiano wa wenzie katika move ile ya ushambuliaji, si umeelewa? Ina maana mpira ulipoenda kwa Pacome, nani mabeki wangu wakasogea mbele akamwacha Dube peke yake. Lakini cha kushangaza Kapombe kaendelea kubakia kwenye eneo lake. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kushauri uongozi, kama kweli tumeamua kusajili vijana, tuanze kuwapa vijana nafasi. Sijui umeelewa? Kwa kuwa ishaonyesha kuna baadhi ya watu kwenye mechi kama zile wanakosa ushindani kwa kweli. Kweli jana tumefungwa, lakini tumefungwa sawa, tumekubali mchezo, lakini kuna baadhi ya makosa sasa kwenye lile goli, kama mchezaji angekuwa makini zaidi, ingeweza kutokea kitu chochote, kwa sababu mwisho wa siku ile ni dabi.
Huo ndio ubora wa Yanga ambao tunasema kwamba walikuwa vizuri kwenye kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Walipata nyingi wakatumia moja. Yanga ilikuwa bora dhidi ya Simba, haikuwa bora dhidi ya Simba. Nataka uniambie hili, timu bora siku zote ndio ambayo inaoshinda.
Sasa ndugu mwandishi, nikwambia Yanga ilikuwa bora zaidi ya Simba. Ina maana Yanga jana tongangala kwenye position. Ina maana Yanga ilichokifanya ilifunga goli. Lakini ukiangalia kwenye position mpaka dakika 70 mtangazaji anakuambia ni 50-50. Ina maana hawa watu wanashambuliana, hawa watu wanamiliki mpira, hawa watu wanagongana, hawa watu kila kitu. Kilichotokea pale ni matokeo ya mpira. Ila kwa matokeo ya nyuma tulikuwa tunapata kwenye mechi ya Simba na Yanga, ni kweli wenzetu walikuwa wanakuwa bora kuliko sisi, kwa sababu wachezaji wetu wengi walikuwa umri, hawakimbii, kuna muda ukifika wanakata moto, sio umeelewa? Lakini jana wewe mwenyewe umeangalia mpira, siwezi kusema eti Yanga alikuwa bora zaidi ya Simba. Yanga kapata matokeo zaidi zidi ya Simba, ila sio bora zaidi ya Simba, kwa sababu hadi dakika ya mwisho, filimbi ya mwisho inapigwa, mpira upo kwa Kevin Kijili, sio umeelewa? Ina maana watoto wanautaka, sio umeelewa? Kitu ambacho kwa Simba Sports kilikuwa habla.
Wewe unahisi mlikosea wapi jana?
Sisi ugeni wa kikosi, ugeni wa kikosi na muunganiko.
Mimi naamini tutarudi tukiwa bora zaidi kama tutapata mechi kadhaa mbele na matokeo yakawa mazuri, na sisi washabiki tukaacha pressure, sababu timu yetu ni mpya, kocha ni mpya, lakini kocha akishatuonyesha mwanga fulani, na maana tutakuwa bora zaidi.
Lakini unachokizungumza ni kama unatia pressure, unahimiza kwamba Shomari Salum Kapombe akae pembeni awapishe vijana. Huoni unaweka pressure kwa mwalimu na viongozi?
Walimu na viongozi wameona kama najua wataenda kureview ile mechi kuangalia, kwa sababu kama kimfano unaangalia Yanga kuna magoli fulani alikuwa ananyimwa offside nini, lakini offside kweli. Lakini unapata kwa maana hayo wote wataenda kutulia kuangalia nini kilikuwa kinatokea, tulikuwa tunapungua wapi, nafasi tulizokosa sisi tulikosa kosa vipi, lakini ile goli tuliofungwa ilikuwa kuwaje. Ina maana hivyo vitu vyote wakiviangalia, mimi naamini watafanya kama ninavyosema mimi, kwa sababu wachezaji wale ni wetu wote, tunawapenda, si umeelewa? Lakini waliochoka si tunawaona, kuna baadhi ya move nini wanakuwa kwa sababu Kapombe alikimbia, kuna muda ulikuwa unaona mwenyewe Wanga akaamua kuhamishia mashambulizi yote upande wake. Kwa hiyo unapata kuona kwamba Kapombe amechoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji backup ya nguvu, na mtu wa kuja kumbackup ameshakuja. Hamna haja kuendelea kumweka nje, kwa sababu tangu kijana ameingia dakika za Kapombe amemalizia, kacheza vizuri kuliko Kapombe.
Dakika 93 mlikuwa mnakaanga chips, tuta. Unazungumziaje?
Mwamuzi amebalance. Yaani kwa alichokifanya mwamuzi pale ni kubalance. Ile kiukweli ilikuwa penalty. Yaani ile ilikuwa penalty zaidi shairi, kwa sababu Kelvin Kijili kesha utani mpira anaingia nao kwenye box, Boka kaja kumwekea mguu, kamwangusha. Lakini mwamuzi katika, tunajua waamuzi wetu katika hali ya kubalance nini, unajikuta ile sio penalty. Lakini yote kwa yote ni matokeo ya mchezo. Sisi Simba tumekubali kwa sababu tulichokuwa tunaenda kukiangalia pale sisi sio magoli. Tulikuwa tunaangalia udhaifu tuliokuwa nao mwaka huu tumeboresha. Kwa sababu hata ile mechi tuliocheza Simba Day bado ilikuwa sio kipimo kikubwa kama Yanga. Ndio maana nasema Yanga imekuja mapema. Na maana Yanga jana wamekuja kutuonyeshea kwamba sisi tumeimarika kiasi gani. Na wale ndio sisi ndio washindani wetu. Ina maana tutarudi tukiwa bora zaidi, na next time Yanga ajiandae. Ajiandae Yanga.
Kwa hiyo kuna maneno mnasema kwamba zilikuwa 5, zimeshuka zimekuja 2, jana 1. Next time wewe unaonaje?
Yanga ajipange. Kwa sababu Yanga mpira wao tumeshauona. Yanga wanacheza, wanaunganika sasa eneo la katikati. Ina maana kulichimba eneo la katikati la Yanga ni kazi sana. Kwa hiyo sisi tunajua viongozi wetu na kocha mwenyewe washawaona Yanga. Yanga wanacheza kweli vizuri Yanga, lakini sio kama ndo wakali kiasi, kwa sababu ukiangalia hata goli la jana ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mimi siwezi kusema timu, kwa sababu kama yule mchezaji ambaye yupo kama Ambaruti yule, kwa kweli yule jamaa ni mzuri, si umenielewa? Mchezaji mzuri, na yule
Kiri kwamba ni profesa wa mpira.
yule pale ni mchezaji msanii, si unajua. Kwa hiyo yani
Msanii ana sanaa yake kwenye mpira, si ndio?
ngoja nikufresh. Sawa.
Unapozungumzia msanii ni mtu ambaye anafanya sana zaidi ya
Yaani yule jamaa, ina maana unapata kuona kwamba timu mara nyingi ilikuwa inacheza kwa uwezo wa yule jamaa. Kimfano ulikuwa akipewa mpira ule Aziz Ki unapoteza kirahisi.
injini.
Max Nzengeli anakuwa na papara, ukiachana na goli alilofunga, si umenielewa? Dube unamuona hajaonekana mpaka akatolewa nje, tofauti na ule mwamba aliogongesha. Kwa hiyo unapata kuona kwamba Yanga kimchezaji mmoja mmoja wako fiti, afu kitimu nao wako fiti. Sisi sasa hivi kimchezaji mmoja mmoja tuko fiti, kitimu bado hatuko fiti. Ndio maana unapata kuona kuna muda tulikuwa tunaanza transition ya kwenda kushambulia kwa kasi. Wachezaji zinapigwa pasi wanatangulia mbele, pasi zinarudi nyuma. Ule wote ni muunganiko. Kwa hiyo mimi najua ndugu mwandishi, wewe mwenyewe umeona. Si umenielewa? Wewe mwenyewe umeiona.
Mimi nataka ulivyoona wewe.
Mimi nilivyoona mimi, timu yangu nzuri sana. Inahitaji muda.
Maana wanakupa muda na mwalimu ameomba muda takribani mechi 6 5, anasema atawapa na Simba kile ambacho wanastahili kukipata. Mchezo wa jana ulivyotazama, ni wachezaji wapi ambao kila ukiwatazama, kila wakigusa mpira unasema wow, tumefanya usajili?
Debora Fernandez Mavambo, Fernandez Mavambo.
Unasema alikata moto kipindi cha
Yule alikata moto kipindi cha pili kwa sababu alikuwa mwanzoni wakati ameanza kucheza na Mzamiru bwana. Yaani Mzamiru kuna namna alikuwa anamchosha jamaa, kwa sababu jamaa unapata kuona kuna muda alikuwa anaonekana kama namba 8 kama namba 6, na maana kitendo cha kuonekana kama namba 8 kama namba 6, maana kuna mtu pale mmoja alikuwa atimizi majukumu yake. Ina maana kipindi cha kwanza alitumia nguvu sana, energy kubwa, ina maana kipindi cha pili ndio maana alivyoingia Okejepha, alipokaa kwenye eneo lake, yule zile dakika za mwanzoni mwanzoni alicheza vizuri sana, baadaye akaja akachoka. Ndio hayo yote tunakwambia muunganiko. Ina maana muda timu yetu si imekaa muda mfupi sana ndugu yangu. Tunakaa wiki 4. Alafu tunakuja kucheza na Yanga ambao wachezaji wake wana zaidi ya mwaka na mpaka miaka miwili. Wanachukua ubingwa wanashindana. Ina maana kwamba unapata kuona muunganiko mimi kwangu umekosekana. Ushindani Yanga wenyewe wameona nimeuleta. Kwa sababu hii msimu ulioisha kwa kweli dabi yetu sisi tulikuwa tunacheza kinyonge sana. Mimi wenyewe waandishi mlikuwa mnaona.
5 2.
5-2, alafu tena bora hata zile 5. Yaani zile 2 ndo tunafungwa kama watoto wa form 1.
Yaani watu wanajipigia vipasi tu goli. Goli, wachezaji hoi. Ina maana timu yetu sisi imebadilika. Tunahitaji muda kidogo na sio muda eti mwaka. No, tulikuwa tunahitaji kucheza mechi za ushindani asasa za kuangalia kikosi chetu kama 3 4 5. Lakini kwa kuwa Yanga kaja na kaona, ina maana yeye mwenyewe kaondoka na somo. Sio, umeelewa? Yanga kaondoka na somo. Sio, mwaka huu ubaya.
Malizia mwenyewe.
Ubaya.
Malizia mwenyewe.
Ubaya. Tunawaambia mwaka huu ubaya, mwaka huu ubaya ubwela. Sio, umenielewa?
Wanasema ubaya ubwege bwana.
Mwaka huu ubaya ubwela. Tunawaambia kabisa wana Yanga, timu mmeiona, muunganiko tumekosa. Dakika 90 napigwa filimbi mmelala chini hoi. Sasa tunawaambia mwaka huu ubaya ubwela. Timu yetu tunaendelea kuitengeneza. Sisi hatujakata tamaa, timu yetu nzuri. Ina maana ikija kupata muunganiko tutauana mwaka huu. Sio kwa ubaya ila tutauana na wao wanajua.
Mtauana.